Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama katika bonde mahali palipoharibika, ili nisiangamize nchi, na wala sikumuona. Ezekiel 22 mstari wa 25, mlango wa 22 mstari wa 25 hadi ule wa 31. Mungu anatafuta mtu. Kila familia Mungu ana mtu aliyemweka, ambaye katika ilo familia mtu Mungu aliyemweka ni kwa ajili ya kuvusha wengine. Na inawezekana huyu mtu akawa sio mtu mwenye kitu, sio mtu mwenye fedha, sio mtu mkuu sana, lakini Mungu akawa amewekeza kitu ndani yake. Uharibifu haujagi tu kikawaida, hapana. Mungu anatafutaga mtu kwanza atakayelisimamia kusudi lake kwenye kila eneo aliloliweka. Na ndio maana Ezekiel 22 kuanzia ule mstari wa 28 ukianza pale, anasema watu wa nchi ile wamenitenda dhalimu, watu wa nchi ile wameniudhi, watu wa nchi ile wamemkasirisha Mungu, wamemtenda kwa udhalimu. Lakini Mungu alichofanya kabla ya kuiharibu, kabla ya kuiangamiza hiyo nchi, kabla ya kuiangamiza hiyo ardhi, akasema nikatafuta mtu miongoni mwao. Hakutafuta mtu from heaven, hakumtafuta mtu kutoka mbali ya ile nchi, alimtafuta miongoni mwao atakayesimama katika bonde, yani mahali palipovurugika, mahali palipoharibika, akamtafuta miongoni mwao atakayeweza kusimama ili apatengeneze, ili Mungu apite, ili ghadhabu ya Bwana isipite mahali pale. Maanake kila mtu Mungu anampa mtu wa kusimama naye. Kila mtu mahali ambapo pana uharibifu wowote, Mungu anahitaji, kama Mungu anahitaji mtu mmoja tu atakayesimama kwa ajili ya nchi ili isiharibike. Kwenye familia yako mtu mmoja ni mkuu sana, mtu mmoja ni mkubwa sana, mtu mmoja anaweza akabeba kitu kikubwa sana kukuvusha. Usikate tamaa. Wewe ndiye umepatikana. Wewe unayosikiliza ujumbe huu ndio mtu utakayevusha wengine. Wewe unayesikiliza ujumbe huu ndio mtu utakayeinua tena hilo boma, ndiye mtu utakayewapatanisha hao ndugu, ndiye mtu utakayewaponya tena. Usizimie moyo hata kama hawaoni unachofanya. Mungu anahitaji mtu na wewe ndio utakayesimama. Wewe ni daraja. Mungu alichokuwa anakihitaji ni daraja kati yake na ule uharibifu uliotokea. Nikatafuta mtu atakayesimama katika bonde, mahali palipoharibika, ili mimi Mungu anasema nisiharibu nchi, asiharibu nchi, asiteketeze nchi, ghadhabu yake isishuke. Anahitaji mtu mmoja. Lakini ukija vizuri tena katika kitabu cha Isaya utaona katika Isaya 42 mstari wa 22 anasema watu wangu ni watu walioibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamewekwa gerezani, wametekwa nyara, wamekuwa mawindo ya adui, wala hapana ausemaye rudisha. Na kabla hajasema watu wangu, maanake Mungu anachotafuta hapo ni nini? Ni mtu atakayesema rudisha, wala hapana asemaye rudisha. Kumbe hawa walionaswa, hawa waliopo kwenye magereza, hawa waliotekwa nyara na giza, akipatikana wa kusema rudisha, watatoka kwa jina la Yesu, watatoka kwa jina la Yesu. Hapo Mungu alikuwa anaongea na Isaya kwa habari ya watumishi wake waliokuwa maeneo yale, akawa anaongea naye kwamba hawa watu ni watu ambao wana masikio lakini hawaoni, wana macho, wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Kwa nini? Kwa sababu wametekwa nyara. Ninapendezwa na haki wanayoifanya, ninapendezwa na vitu wanavyofanya, isipokuwa ninapowasemesha hawasikii, isipokuwa ninapowasemesha hawaoni, ninapoangaliza waone hawaoni. Ndio maana akasema, lakini watu hao pamoja na kuwa Mungu amewapa neema ya haki, lakini hawaoni, neema ya haki lakini hawasikii. Watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wametekwa nyara, wamewekwa magerezani, lakini hakuna anayesema rudisha. Sio magereza ya kwamba umepelekwa gerezani sasa yuko ndani ya lockup. Kuna mtu anaweza akawa sio gereza la lockup, lakini yuko katika gereza la asili la ndani yake, yaani.
Uchumi wake umefungwa, familia yake imefungwa, haoni kile Mungu anachomsemesha. Yuko kwenye gereza la kutokutunza familia, yuko kwenye gereza la kutokupiga hatua, yuko kwenye gereza la uchumi, haoni, hawezi kwenda, amefungwa. Lazima huyu mtu apatikane mtu mwenye nguvu zaidi yake atakayesema rudisha kwa jina la Yesu. Na mimi ninasema leo, rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha akili yako, rudisha fikra zako, rudisha afya yako, rudisha maisha yako. Nasema rudisha kwa jina la Yesu. Wengine wanahitaji mtu wa kusema rudisha tu, watoke kwenye hayo magonjwa. Inahitaji mtu wa kusema rudisha afya, watoke hapo. Inahitaji mtu wa kusema rudisha, atoke kwenye nafasi yake, aingizwe kwenye kiti chake kilichoibiwa. Inahitajika mtu wa kusema rudisha tu kwa imani, kwa imani. Wewe mwambie Mungu, kilichoibiwa kwangu nasema rudisha. Watoto walioibiwa nasema rudisha. Akili zilizoibiwa nasema rudisha. Afya iliyoibiwa nasema rudisha. Mungu anahitaji mtu wa kusema rudisha, ili watu watoke kwenye mashimo ya adui, watoke mahali walipohifadhiwa, watoke kwenye hilo giza, watoke kwenye saa ya uharibifu, watoke kwenye nyara. Na wewe unayesema rudisha, ni lazima uwe na nguvu zaidi ya yule aliyemfunga, na hiyo nguvu iko ndani yako. Sema rudisha kwa jina la Yesu, sema rudisha kwa jina la Yesu. Uchumi wako urejeshwe, ndoa yako irejeshwe, watoto warejeshwe, kila kilichoibiwa nasema rejesha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na iwe hivyo. Amen.